Kamkuta mtu kabeba mzigo mkubwa wa kuni na unamshinda na anazidi kuongeza kuni nyingine. Akamuuliza Sayyidina Jibril, ma hadha, huu ni mfano wa nini? Akasema huu ni mfano wa mtu katika umati wako, endahu amanati nas, ana madeni, kakopa kwenye kampuni, kakopa msikitini, kakopa benki, kakopa kwa mtu mmoja mmoja. Kama una madeni, hii inakuhusu. Tabia yake mbaya mtu huyu, hawezi yale madeni kuyalipa mpaka anabadilisha njia. Lakini ajabu iloje, anazidi kukopa. Shekhe, ukinipa milioni nitalipalipa videni deni vidogo vyote hivi, na ukimpa halipi, anazidi kukopa. Waislamu, deni ni jambo baya. Hakuna kitakachomzuia shahidi kwenda peponi ila ni deni. Mabwana, msipende kukopa. Madeni yanafunga mikono, na wanaodai watu hawachelewi kukutangazia. Mtu mmoja alinifuata akalalamikia, akanitajia shekhe mmoja mkubwa. Akamwambia, bwana, nimempa hela zangu wala haoneshi hata dalili ya kunilipa bwana. Ameenda hija, ameenda Maka, amesoma Madina, ameenda huku na kule, ni imamu, vyeo vyote anavyo. Alisema shekhe ni mzuri katika dini, lakini katika muamala si mzuri, namdai. Basi anipe hata kidogo kidogo, nitakuja kumvunjia siku moja heshima yake. Kwa hiyo madeni ni kitu kibaya. Tunamwomba Mungu atuepushie madeni. Miongoni mwa vitu vinavyofuta madeni ni hivi vifuatavyo. Ukila chakula kuna sunna, nao yale maji ya kuchuruzika, yale maji ya kuchuruzika yale pia ni sababu, kwa sababu ni sunna, yanatibu madeni. Sehemu ya pili ni kuwekania, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Weka nia kulipa. Na ukiwa na madeni, Mungu akikupa pesa ili ulipe afu hulipi, yanafunga mikono. Kwa hiyo Mungu ukiona akakupa pesa, hata kama una haja nayo kesho watoto shule, lipa deni. Na hapa niongezee kwa wale watu wenye hela ya chakula. Unamkuta mtu hela ina tabia ya kuwasha, hasa ukianza kuipata mwanzo pesa. Pesa kuitoa hivi hivi ngumu, lakini unaweza ukachukua msikiti mzima ukauingiza hotelini, kuleni mnachotaka, lakini hela uwapi? Sasa sisi haturuhusi kuanza kufanya takrima, kwanza tulipe madeni. Umefahamu sehemu hii Waislamu? Wewe acha kuwaonesha watu mkarimu mno, ukarimu wa mwanzo, walipe watu madeni yao. Maanake mtu anayekupa deni amekuamini kwa kanzu zako, kwa Uislamu wako, kwamba inshallah utanirudishia. Mtume ile time ya deni alikuwa analipa ile ile. Kwa hiyo usiwe tu na haja ile kukopa, shekhe nipe, wallahi nitakurudishia kesho kutwa, na unajua kesho kutwa hamna chochote, unaangalia hapa. Kuwa mkweli katika kukopa. Kwa hiyo Mtume alimsikitikia mtu huyu, deni litaumbua mtu siku ya Kiyama. Hii Ramadhani inakuja, tutafunga, wengine wamekwenda hija na kadhalika. Yote haya yatachukuliwa na mtu anayekudai siku ya Kiyama. Usikubali sala zako za alfajiri umpe mtu tu kwa sababu anakudai. Na nikwambieni, umaskini unauma, lakini madeni ni umaskini zaidi ya huo umaskini. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi asidaiwe. Yale maneno ya kileo, hata serikali yenyewe inadaiwa mambo gani? Masahaba alikuwa hawana madeni madeni. Waumini wa kisawasawa hawana madeni madeni. Kukopa ni dharura. Kwa hiyo Mtume alimwona mtu kabeba mzigo, na hii tabia wewe unadaiwa afu unaendelea kukopa, achana na hii habari. Usiseme nipe shekhe, Upewe ya nini? Tafuta zile kwanza, lipa madeni. Ndio maana mja mwema aliopita alikuwa akikopesha watu, alafu kila baada ya mwezi anauliza, Sheikh Suleiman namdai ngapi? Namdai laki. Kata 50, mwandike 50. Na wewe unayedai watu, kama mtu una uwezo wa kumsamehe basi msamehe, ni jambo la kheri sana. Ila kwanza Mtume aliliona. Jambo la pili, aliwaona azunatu, wazinifu. Aliwaona watu wanaacha nyama nzuri, wanakula nyama imeoza mbaya. Akawashangaa, akasema hawa ni kina nani? Asema ni mtu ana mkewe alafu anaenda kwa mchepuko. Yaani ukimsaliti mke utakula nyama mbovu yenye kunuka ilooza siku ya Kiyama, alafu ipo kwa chungu. Matatizo makubwa. Kwa hiyo aliwaona wazinifu katika mateso. Mwenyezi Mungu atusamehe na zinaa Waislamu, atusamehe sana. Siku miongoni mwa siku nilivyokuwa mdogo huko kwetu, kuna shekhe mmoja anaitwa Shekhe Sudi, ni ammi yangu mimi. Yule alikuwa anapasua. Siku moja nakumbuka alikuwa kwenye mhadhara, kwenye mazishi, akawa anasema hii ardhi hii, akiongea mwenyewe anaimba imba kwa siku inasema maneno 10, ardhi unakula haramu juu ya mgongo wangu, unazini juu ya mgongo wangu. Kisha yule mzee akasema, nani hajawahi zini mkono juu? Msikitini pale, ambaye hajawahi zini mkono juu. Watu wote wameinama chini. Sema mzee ushaeleweka, endelea. Asiendelee, ha, mmezini. Leo yalete hapa uone, wataambia shekhe, hizi darasa hazina hekima hizi. Hao wanaoitwa masharifu wana mambo hawa. Siku moja nilisali msikiti mmoja, kasimama sharifu, alisema naye ni sharifu. Aliposimama anatuchangisha pesa, mimi nilitoa hutuba. Alivyotuchangisha pesa akasema, nataka watu watatu waje mbele waombe dua. Kwanza nataka watoto watatu ambao hawajafika miaka 12. Wakatoka watoto watatu wakaenda kule mbele. Kisha na wataka wazee watatu ambao hawajawahi kuwanga wala kufanya ushirikina wapite mbele. Wazee wakaangaliana angaliana, mzee twende. Ambia kama umefanya unadondoka hapa hapa. Mzee mmoja karudi. Karudi. Umeona? Basi wakapita wazee. Kisha baada ya pale akasema nataka vijana watatu ambao hawajawahi kuzini wala kutongoza wala kufanya masturbation wapite. Basi dakika ile, kwa sababu kulikuwa na ustazi wengi pale, ndo sehemu ya kuzuka kila ngoja nakupigia sasa hivi, subiri, ngoja nakuja. Atoka msikitini. Ambia shehe utaongea naye baadaye, unapita mbele upite. Nakuja nakuja nakuja. Umeona eh? Akapita kijana mmoja tu. Sharifu naye yule asema, ah, vijana humu mnatisha humu msikitini. Namna kama hiyo. Kwa hiyo zinaa tunasali lakini haijatuepuka. Mtume aliwaona wazinifu, akaona wala riba, akaona wala mali za yatima, akaona wanawake wanaoteseka wasowatii waume zao. Sasa basi, katika safari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuletea zawadi. Zawadi ya mwanzo ni sala. Masahaba walishangilia kuja kwa ibada ya sala, kwa sababu unamuomba Mungu moja kwa moja. Sala ni nyingi, chukua hizi rakaa mbili, salatu haja hizi sala za maombi rakaa mbili, unasali usiku, usiku mkubwa. Kisha raka ya mwanzo soma suratul Fatiha na suratul Kafirun. Raka ya pili suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Kisha ukitoa salamu omba dua hii mara tatu: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kisha sujudu tena. Ukisujudu, hebu tumia lugha unaoitaka kuomba, Kizaramu, Kimakonde, Kiswahili, Ile unaojifili unaweza kutoa maneno adimu kumwomba Mungu. Mwenyezi Mungu anataka kusumbuliwa, lia, kisha ukinyanyuka pale, itizame mbingu, nyanyua mikono, omba tena ile dua kwa uchungu mkubwa. Mwenyezi Mungu muda mchache atakupa unachokihitaji. Ni madeni atakuondoshea, ni ndoa idumu atakupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili Mtume alituletea safari ya Mi'raj. Lakini la pili, hijama, chuku, cupping. Kuna hijama shaharia, kila mwezi itakiwa mtu afanye chuku mara tatu, afanye mwezi 17, mwezi 19 na mwezi 21. Mabwana, tiba ya chuku inatibu maradhi 38. Kila mwezi damu pamoja na maji, damu inatembea spidi mwezi 17, 19 na 21. Unajua damu ina nguvu kuliko chochote. Moyo ndo unaosukuma damu, moyo una nguvu. Ndo maana mishipa ikiwa imeziba, moyo ukisukuma kwa spidi damu haurudi pale pale, huwa moyo unatanuka, na moyo ukitanuka unakuwa na kikohozi kikavu. Unaweza ukamkamata mtu mpaka ukamvunja, ile ni pressure ya damu ya moyo. Unaweza ukambaka mtu mpaka ukamuua, ile ni pressure ya moyo. Wewe mwenyewe unaweza ukakasirika, mishipa ikakutoka ukazimia, hii ni pressure ya moyo. Kwa hiyo moyo huu kutokana na mafuta, cholesterol nyingi, saa nyingine mishipa inaziba. Ikiziba unamkuta mtu ukifika mwezi 17 au mwezi 19 au 21, unamkuta jicho la upande huu wa kushoto linakuwa jekundu, au anasikia ganzi, au anaona viungo vinauma kama ataka kupooza. Zile siku zikipita salama, umefanikiwa. Ikiwa una uchafu mwingi katika mishipa, ile mishipa inapasuka. Hii ikipasuka mishipa ya kichwa, ile damu inatoka pembeni, ndo mtu unamkuta amepooza. Ukipooza huku hakuna connection tena, mkono unakuwa hufanyi kazi, mguu haufanyi kazi, ubavu mzima, nguvu za kiume zinapotea, ulimi unavimba. Ni maradhi mabaya. Ulimi ukivimba ndo pale mtu huwezi kuongea, alafu mdomo unaenda upande, jicho linajaa machozi au linajifunga kabisa. Hivi viungo vikifa vitachukua kuunga tena mwaka mzima au hata miaka mitatu. Kuna kupooza ile kwa majini, jini linakuja tu linakukalia upande huu, ukipigwa ruqya pale pale ushapona. Ukimwona mtu eti juzi kapooza leo mzima, hiyo majini tu. Lakini ile saktatu dimaghia ya mishipa yenyewe ile ndio ushakuwa kiwete. Kiharusi ni ugonjwa mbaya sana huo. Tumefahamiana vizuri eh? Na nikupe dawa. Ukimwona mtu ana dalili anataka kupooza sasa hivi, hizi alama zinaonekana si nzuri, kumwahi, chukua kisindano kile, mtoboe toboe haraka haraka, mwili mzima, toboa toboa hivi, mtoboe toboe atoke damu, presha ya damu ile inapita. Dawa yake nikwambieni, hakuna kinga ya stroke ya kupooza, ila kinga ya stroke ni hijama. Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu alizofanya hijama, ukhdhiain, alipiga glasi moja humu na glasi moja humu. Hizi sehemu kwenye miguu, hizi sehemu hizi kwa udhu kwenye miguu huku unapiga glasi moja hapa na nyingine hapa na nyingine hapa na nyingine hapa, hizi nne unapiga hijama ukiwa hujakula chochote. Shekhe, mimi natoa ofa moja. Siku ukiniita kutoa khutba, kama ni mwezi 17 au mwezi 19 au mwezi 21, katika mwezi wowote ule, basi niambie nije niwafanyie watu hijama, hata msikiti mzima free of charge.
Takbir.
Kwa hapa Dar es Salaam misikiti karibia yote nimewafanyia hijama. Mimi nishawahi kuwafanyia hijama watu karibia 100 kwa siku moja. Dakika mbili nyingi mimi nishamaliza.
Na huwa napenda kutumia ile ya moto kwa sababu ndio ya asili, na ile ya moto napenda kwa sababu hakuna kucheza na damu. Mkishamaliza nakupa glasi zako katupe. Siku moja niko Masjidi Haqa pale kwa Sheikh Mwagila, nikawaeleza Waislamu hijama katika maradhi 38, moyo wenye tundu, presha iliyoshindikana, glasi zake ni 3. Hata kama mtu ilikuwa apelekwe India kwa matibabu ya moyo, hii tiba ina miujiza hii. Unajua kabla ya Waislamu kufanya hijama, Wachina walikuwa wanafanya hijama, ila Uislamu ukikuta jambo zuri hauliachi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mbingu wakati anatoka mbinguni alikuwa akiambiwa, jamaa, usiende kusahau chuku. Leo tunasema tu ihtajama Rasulullahi wa huwa muhrimun, alifanya Mtume hijama amehirimia. Je, sasa kaifia inafanyika vipi? Hatujui. Nashukuru nimepata fursa, aimmatul muslimina fi Dar es Salaam, maimamu kadhaa kupitia Dar es Salaam. Nashukuru mimi ndo mwalimu wao wa hijama, kwa hili nashukuru maimamu wengi. Bwana shekhe, tumesoma hii, hebu tunaifanyaje? Nawaambia mnasemaje sasa? Tufanye ya Kimasri, tufanye ya Kisunna? Maana kuna ile ya mahjama, kuna ile ya vifaa, umeshafahamu vizuri, na kuna ile ya pembe, zote hizo tunapiga. Sasa mtu mwenye matatizo ya moyo glasi zake ni 3 na zina sehemu zake. Mtu mwenye kifua, miongoni mwa watu walikuwa na kifua cha mshipa hakisikii dawa, mimi hapa. Unajua mimi ni raqi, nasomea sana ruqya, nilisoma ruqya mpaka sauti yangu ikafa, nikawa na kifua kinaniuma hakisikii dawa, mpaka nasema nishakwisha. Mimi hata saa hizi unanikuta nimevaa majaketi kifua. Kuna mabodaboda wengi washaumia kifua, kuna waghani wengi washaumia kifua. Nikaja kufungua kitabu cha hijama nikakuta kifua cha hijama ni glasi 6. Sikutaka hata mtu anipige, nilipiga mwenyewe mpaka mmoja kati ya watu wangu ambia, we katili, kwa sababu ile ni wembe. Kaanza kujipiga mwenyewe zile sehemu, na kila sehemu ina idadi ya chale zake. Tiba ya muujiza, tiba imetoka mbinguni. Wallahi niko makama ya Mtume Muhammad. Mabwana, mpaka leo kifua nilikiacha hapo. Mpaka leo mimi nilikuwa mgonjwa wa kifua, siwezi tena niswalishe kama sauti ya kupanda hii nahwandi, sauti kali, wezi unakauka hapo hapo. Lakini sisi makhatibu, unajua sisi tunasimama sana kuliko nyie. Yaani mwanzo wa Ijumaa nyie mmekaa mpaka mnasinzia, sisi tumesimama. Afu unakuta unatoa hutuba feni inakupiga, lakini unapeta tu hijama hiyo. Muislamu hufai kuteswa na hijama. Alamul haidh, maumivu ya hedhi kwa kina mama, mtu mpaka anakufa, glasi yake moja tu hapa, moja tu, chale zake ni 17 nakumbuka, ikipigwa ndo mtu mazima. Sasa kuna maradhi ambayo mimi nimeyatibu sana, na huu ni muujiza. Na watoto wengi, unajua siku hizi kidogo nasaidiwa, sababu jengo la tiba nilolipata ni kubwa, lakini huko nilikotoka kila kitu nilikuwa nafanya mwenyewe, sina msaidizi. Kwa hiyo hata ile hijama nilikuwa nafanya mwenyewe, ruqya nafanya mwenyewe. Sasa kipindi nilivyokuwa markazi Kiwalani, na watoto wengi ambao wengi wamenasibishwa na jina langu mimi. Watu wengi wametafuta mtoto, wamemaliza madawa, kwisha kazi, hawana kizazi tena. Basi mimi nawatibu kwa hijama, kwa sababu hijama inatibu maradhi mawili: dhufu aljinsia lirrijal, amradhu alaqima linnisai wa lirrijal. Inatibu, inasema dhufu aljinsia, matatizo ya nguvu za kiume, glasi zake 5 nakumbuka, glasi zake 3 na glasi zake 5 nakumbuka, dhufu aljinsia. Alafu ile dhufu jinsia na wanawake bwana, kuna baadhi ya wanawake hawana hamu kabisa na hata hawajatailiwa. Huyo alotailiwa mwenyewe hisia anazo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake hupata maumivu na dawa zote washamaliza na hawana hata alama ya mashetani. Mishipa itakiwa istuliwe na glasi za hijama. Lakini maradhi ya ugumba, hapa ndo kwenye miujiza. Kuna maradhi yanayotesa watu kama mgoro jamanini, mashakir elbawasiri, hemorrhoid, maradhi ya ubawasiri hasa iwe ya ukoo. Kwa hiyo Maradhi ya bawasiri glasi zake ni glasi 12. Maradhi ya bawasiri glasi zake ni maradhi 12. Kwa hiyo namwambia imamu shekhe hapa bila kutawilisha sana, insha Allah siku umeona ni mwezi 17, ni mwezi 19, ni mwezi 21. Ukiniita hapa, yani mambo yapo kama ifuatavyo. Ukija ofisini kwangu nitakuchajisha kwa sababu umekuja kwenye biashara tena. Lakini huku huku msikitini hiyo ofa ikitokea inshallah niiteni. Mkiniita nitakuja, basi nitakufanyieni hijama kwa njia salama kabisa. Ndio nasema pale Masjidi Haqa, mimi nikishatoa huduma ya hijama naacha na ilmu, watu wakafanyia hijama, ukamfanyia mkeo, kiuno kinamuuma, magoti yanamuuma. Mi kwetu Tanga asema min alamati limani hubbul watani, katika alama ya imani kupenda mtu kwao. Mi nilienda kule, unajua sisi Wasambaa na Usambani kuna milima, kina mama anashuka na mazigo makubwa, kwa hiyo miguu wanasema inachuumuka humu, wanaumwa watu wengi Wasambaa na magoti. Basi nilifika kule kwa idadi ya haraka haraka watu kama 300 au 400 nimewaponyesha mimi miguu, mashallah. Hasa wabibi wanakuja wanakimbia mpaka analia, walikuwa hawatembei kabisa, walikuwa hawatembei. Nimewafanyisha hii hijama hii. Sasa nikatoa darsa pale Masjidi Haqa pale ya hijama. Nilivyotoa darsa ya hijama pale, basi mdogo wake Imamu Mwagila akajiongeza, akaenda kununua bonge la glasi, kumbe zile zina bonge la glasi, asema anajihisi pressure. Kwa sababu nilikuja pale msikitini, nilipofika pale unaweza ukaogopa kidogo, mpaka mtu spiriti, nikawasha moto ukawaka kwenye ile nini glasi, kubandika, ikatoa pressure, afu ikamnasa mtu. Watu wakaogopa pale msikitini, glasi imesimama. Yule mtu ustazi, inavuta inavuta. Sasa nilipofika pale, kila nikimshika, maana ile haitoki, ile ukiivuta lazima itoke nyama, lazima ing'oke nyama, mpaka huku kuna bonyea. Basi kila nikimvuta anakwenda mbele, da, shekhe, hii imevuta sana, hii imevuta sana, sijui tunafanyaje, hata mimi mwenyewe kuitoa mtihani. Naona kuna mtu kafanya mambo ya siri hapa msikitini, wewe bwana, inna lillahi, nakufa leo. Nikamwambia imamu wa sehemu hizo, sasa shehe, tunafanyaje? Ambia shehe, itakuwaje sasa? Au tumpeleke Muhimbili fast? Akanambia au katafute nyundo tugonge. Nikamwambia itapiga bunduki kubwa hii. Ambia da, shekhe, mimi simo bwana. Na mimi nikawakazia, nikamwambia kama dakika 5 huyu isipotoka atakufa huyu, imepiga sehemu mbaya. Subhanallah. Nikamwambia wewe una wasiwasi gani, si unafia msikitini bwana? Nikawapa mgongo wa Waislamu, nikafanya fanya mambo yangu, nikaitoa ile glass. Ala, imetokaje? Nikamwambia hata sijui. Nikamwambia kesho tutakuja kuendelea na hili somo. Kesho sisijaja bwana. Mmoja akaenda nyumbani akajipiga ile glass ya hapa kwenye moyo, hatari. Sasa ilivyovuta ikamvuta, akahisi roho inatoka ile. Sasa kuitoa imeshindikana, na kila muda inazidi kuvuta, ina power, afu glasi refu lile. Yule bwana moyo wake ukaanza kuvutwa, akazimia, akazimia. Sasa wananipigia simu, shekhe, anavuta huyu anakufa. Nikamwambia mmefanya nini? Mbona mna haraka Waislamu? Si nimesema nitakuja. Ambia kaona ajiongeze. Basi bahati nzuri bwana, wakaipiga nyundo ikapasuka ile glasi. Jamaa yuko hoi taabani. Sasa hizi ni tiba zetu wenyewe, lazima tuzifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuletea hilo na jengine adhkar, na mwisho wa yote mwezi 27 aliamka pale Maka, ndo akakutana na kina Abu Jahal, wakawa wanamshangaa shangaa, wakamuuliza kulikoni, akaisimulia hii safari. Baadhi wakamwamini na wengine wakaikataa.
Safari ya Isra na Miraji pia imethubutu ndani ya Qur'ani katika sura mbili. Najibu swali. Imethubutu katika suratu Bani Isra na katika suratu Najmi imeeleza alimuona kwa mara ya pili inda sidratil muntaha. Hizi zote zimethibiti ndani ya Qur'ani, ama katika hadithi usiseme, kwa sababu mfasiri wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. Ama swali la pili, ni sehemu gani haturuhusi kuhoji katika miujiza ya Mungu na Mtume Muhammad? Pale atakaposema Mungu, lianna Allaha idha qal sadaqa, atakaposema Mungu jambo liingie akilini lisiingie akilini, haina haja ya kuhoji. Akisema amesema kweli, inna asdaqal hadithi kitabullah. Hii safari ya Isra Allah ndo ameisema, subhanalladhi yasra bi'abdihi laila. Kwa kusema huko usihoji, usiingize akili. Akili yako ina sehemu, ikifika sehemu ya miujiza na Mungu basi Mwenyezi Mungu amehoji, ameeleza mambo ya pepo, mambo ya moto, mambo ya kaburi. Mambo haya usipeleke na akili. Kwa kumalizia, kuna bwana mmoja, hii safari ya Isra ilimhusu. Ama katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nilikwenda Isra nikawakuta watu wangu wengi wataingia kwa wingi peponi, miongoni mwao 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisabin, sini ya tanfis liyufidu takribi, watu 70,000. Pembeni kuna bwana mmoja anaitwa Ukasha ibn Muhsin, akaambia, ya Rasulullah, niombee na mimi niwe katika watu hao. Mtume ambia, wa anta minhum, utakwenda. Mwingine asema na mimi. Mtume amesema sabaka ka Ukasha, ashakushinda Ukasha. Sasa huyu Ukasha mnamjua? Mpaka akaomba, alishatumia kabla ya hapo akili, akaoneshwa miujiza ya Mungu akatulizana. Saina Uzeri alishatumia akili, hal yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha faamatahu Allahu miata amin thumma ba'atha. Alitumia akili, Mungu akamkinaisha akili. Sasa wanasema Saina Ukasha katika kusilimu silimu kwake mwanzo, lakini msicheke. Anasema Ukasha ibn Muhsin alikuwa akisema hivi, watu wakizikwa kweli wanaenda akhera? Mbona kama wanaoza hapa hapa tu? Hii ni akili, sawa eh? Hili linawezekana? Akasema wacha tu ni sali, nisije nikaenda kule nikamkuta Mungu yupo, ikawa matatizo, kuliko nkakata afu nkafika kule, bora ni swali afu nimkute hayupo. Kweli watu hivi inawezekanaje hivi? Sasa wanasema yule bwana alikuwa na utaratibu wake, anatoka nyumbani anaenda mtoni kufua, ana mke na watoto. Ikifika 7 kasoro anarudi nyumbani, anachangua, anaenda msikitini. Ndio utaratibu wake. Siku hiyo Mungu akasema wacha nikuoneshe. Alipofika mtoni kufua, kuyashika yale maji, tukaacha mke nyumbani. Kajikuta sio mto tena, kajikuta imekuwa bahari, na kajikuta sio Madina wala sio Maka, kajikuta nchi nyingine. Maajabu makubwa zaidi, kutizama kichwani anaona amesuka. Ha! E bwana, masiara hayo. Kutizama hivi kaota machuchu. Ha! Kutizama vyengine kumbe ni mwanamwali, mwanamke bikra kabisa. Asema Sasa hisia inamwambia, mbona nimeacha kama mke na mtoto? Afu mbona mimi swahaba bwana? Umeona mtihani huu? Au naota, afu hafui, anajikuta anaoga. Sasa mara wakapita maaskari kwenye ile bichi, wakamwambia, we binti, hii bichi ya mfalme alokuruhusu uoge nani wewe? Vaa nguo zako tutakubaka sasa hivi. Ala, nibakwe tena.
Akavaa zile nguo zake, akachukuliwa huyo, akapelekwa mpaka kwa mfalme kufunguliwa mashtaka. Anasema alivyofika kule kwa mfalme, mfalme akasema, binti umekosea sana, lakini alivyokuwa mrembo namna hii tabidi aolewe na kijana wangu. Sema niolewe tena? Basi anasema akaolewa. Alivyoolewa, baada ya kuolewa, lailatu zafafa, usiku wa bibi harusi na bwana harusi, kaolewa na mtoto wa mfalme, akajihisi uchungu wa kutolewa usichana, lakini kumbukumbu yake asema, mbona mimi nilishawahi kumtoa mke wangu usichana, leo zamu yangu sasa. Akakaa miaka 3 kule, akazaa watoto wawili. Baada ya miaka 3 anajikuta yuko mtoni anafua, afu bonge la ndevu. Umeona mtihani wake. Asema mbona sielewi, mbona kule kama nina mume wangu na watoto na huku nina mke wangu na watoto, hata sielewi elewi. Hebu ngoja nirudi nyumbani nikamuulize mke wangu. Anafika anamwambia mke wake, hebu niambie, nimeondoka miaka 3 mizima eti eh? Ambia wewe si dakika 5 tu umetoka umeenda kufua usharudi kama. Akawa haelewi ujue. Mbona sijielewi jamani? Hebu ngoja tu niende msikitini. Asema alipoenda msikitini, msikiti wa Mtume ulikuwa kama chumba kirefu, mlango upo kule tu. Sasa anaingia, sahaba wanamuona. Ile wanamuona, maswali yanaendelea, mmoja kauliza swali, ya Rasulullah, hem tueleze bwana, mwanamke na mwanaume wakikutana katika tendo la ndoa, hivi nani anasikia raha sana? Asema muulizeni huyo jamaa. Asema inna lillah. Kwa hiyo kumbe yamenitokea kweli. Anaanza kuliambia, waambie we unajua, eleza. Umeona eh? Ndo akaambiwa ulikuwa na wasiwasi na maisha ya barzakhia. Sasa Mungu kukukomeleza mambo yake si ya kutumia akili tu. Ndani ya dakika 5 kakuzalishia miaka mingapi? Miaka 3. Kwa hiyo inawezekana dunia ilisimama wakati mtume anakwenda Isra. Hii ni shani yake Allah. Kwa hiyo mambo ya Mungu akili zetu ziwe na nafasi. Takwambieni jambo moja, msichoke, la mwisho, maana na mimi naenda mbali. Bwana mmoja alipofika miaka 40 alihifadhi sana Taurati, alifunga safari, akafika sehemu ana miaka 40, nyumbani kaacha mtoto ana miaka 18, akamwacha mfanyakazi wake ana miaka 20. Bwana mmoja alipofika sehemu kwenye kijiji kikongwe, akaona mfupa au fuvu la maiti, maiti wa kale kabisa. Akanyanyua lile fuvu akasema, hivi huyu kweli atakuwa hai tena huyu? Japo Ibn Kathiri anasema alisema tu si kwa wasiwasi, lakini aliposema vile Mungu akamlaza miaka 100 pale. Baada ya miaka 100 akamuamsha tena. Angalia miujiza ya Allah, asema amelala fi sadri nahar, mwanzo wa mchana saa 4, afu kaamka saa 10 jioni. Alipoamka asikia njaa, lakini alikuwa na matunda ya tini aliyakamua kutengeneza juisi na ana mkate mkavu, akawa umeuchovya kule anasubiri ulainike. Akaja malaika pale akamwambia, kam labithta, umekaa muda gani? Asema labithtu yauma au ba'dha yaumi, nusu siku tu. Yule bwana ambia labithta mi'ata am, hapa miaka 100 karne. Ambia acha bwana. Ambia fandhur ila ta'amika, hebu angalia mkate wako, wa sharabika, na juisi yako ya tini, lam yatasanna ay lam yataghayyar, angalia hazijaharibika juisi hizi. Kuangalia bwana, si ndio maana nakwambia nimelala asubuhi saa 4. Akaambia wandhur ila himarika, punda wako yuko wapi? Kumtizama punda kachakaa miaka 100 iliyopita. Akaambia sasa angalia huyu punda tunavyompa uhai, uone miujiza ya Allah. Akaona punda ile skeletoni, mishipa ile, mara punda kasimama. Alivyosimama yule punda, falamma tabayyana lahu, alivyoyaona yale akisema kweli Mungu anaweza. Asema bado sasa wewe na punda tutaka tukufanyia alama ya Mungu, hebu nenda zako kwenda nyumbani. Hata ukija hapa miaka 100 hizi njia zishabadilika hizi. Haelewi. Angalia miujiza. Njiani akakutana na kibibi.
Akamwambia ayatuha alajuza, we kizee, hal taalamina aina baitu Uzairi? Alikuwa Sayyidina Uzairi huyu. Wewe unajua nyumba ya mzee Uzairi iko wapi? Akamwambia ah, wewe unaniuliza Uzairi mcha Mungu miaka 100 iliyopita alitoweka tu. Ambia si ndio mimi? Ambia ah, Uzairi kana mujabu da'wa, dua zake zilikuwa zinajibiwa. Kama we ni Uzairi, mimi sioni, hebu niombee dua. Asema Allahumma atil basara hadhihi alajuza, hebu Mungu mpe macho. Bibi kaona, asema kumbe mwenyewe Uzairi. Ambia Mungu mpe nguvu miguu anipeleke nyumbani. Uzairi anapelekwa nyumbani, miujiza mikubwa. Alipofika nyumbani, yeye alilala miaka 40 na aliamka na ile ile 40, wala hakuamka ngozi imenyauka vile vile. Anasema niendeni mkanioneshe yule mtoto wangu. Kamwacha kijana wa miaka 18. Kamkuta mzee juani anaotaka zeeka, ana miaka mingapi? 118. Yeye ana ile ile miaka 40. Si miujiza hii? Anaambia mtoto wako yule pale. Yule mzee kikongwe ambia yeye ndo mtoto wako yule. Yeye mwenyewe anajiuliza sasa nikamsalimia au? Embu nyie niambieni, awe mzee Slimu hapa eti ndo mjukuu wangu mimi, mnaonaje? Alivyofika mzee, salamu alaikum. Alaikum salamu, mjukuu wangu. Ambia mimi si mjukuu wako wewe, mimi baba yako. Ambia Allahu akbar. Anakumbatiwa na zee, baba bwana, ulikuwa wapi baba? Akaja mzee mwingine ana miaka 80, ni mtoto wa yule mtoto wa Sayyidina Uzairi, ana miaka mara mbili ya babu yake. Anafika pale, ah, baba huyu mtoto nani huyu, mbona anafanana na sisi? Ambia we babu yako huyu, si mtoto huyu. Umeona mambo hayo? Kwenda kumuona hausigeli ndo kachoka. Kamkuta mzee wa miaka 120, yeye ana ile ile miaka 40. Sasa watu wakaambiwa Uzairi karudi. Uzairi kaenda kwenye klabu yao ya wenzie, watu wazima wenzie. Walivyomuona sema Uzairi atakuwa usemeni kijukuu chake hichi kitukuu kilembwe hichi. Asema huyu ndio Uzairi. Ambia kama ni Uzairi, yeye anajua kitabu cha Taurati kiko wapi, tuoneshe Taurati. Alikuwa amekificha kwenye pango, akaenda kukitoa Sayyidina Uzairi. Alivyokitoa, lakini anna ardha'ata, ikawa mchwa wa shakila hakisomeki vizuri kama hivi. Fajaa burhanani minas samaa, zikaja burhani mbili kutoka mbinguni zikaingia katika fuada wake, moyo wake. Pale pale akaanza kukumbuka kitabu chote cha Taurati, akaanza kukisoma, akakifanyia tajdidi kwa mara ya pili upya. Huyu ndo alifanyia tajdidi Taurati. Walivyoyaona hayo Mayahudi hawajatumwa, waqalat lyahudu Uzairu ibnullah, ndo hapo wakasema Uzairi sasa ni mwana wa Mungu. Hii yote ni miujiza ya Allah. Mwenyezi Mungu atujalie imani ya kuamini ghaib. Waislamu, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza pamoja na uongozi wa msikiti Sheikh Juma na Sheikh Suleiman, na ikramu yangu ndo hiyo insha Allah. Mambo mawili, la pili naongeza pia, siku nyingine ikipatikana fursa baada ya khutba tu tuje tuwafanyie watu hasadi humu humu. Sheikh Suleiman zamani kila nikienda pahala kufanya jambo, kwa sababu mimi ni tabibu wa tiba za kisunna na hazibahatishi na zinawasaidia watu wengi. Kipenzi changu hapa Sheikh Juma anaingia tu Ijumaa hapa ananipa information. Kuna dawa alimpelekea ndugu yake zimemfaa sana, na wala si mara ya kwanza, na wala si mara ya kwanza. Jambo jingine nilivyosalisha hapa sijaruhusiwa, lakini kuna kitu nilikiona, wacha tu nitoe siri kwa sababu nilikitengeneza mimi kitu hichi. Mmenielewa jamani? Sheikh Slimu, unaona hii habari? Hii habari yake nzito hii. Haya majani tunaita karoti poli. Sheikh, niseme nisiseme? Itakuwa sadaka yangu. Nasema hivi, yani mtu yoyote alikwenda mpaka India hajafanikiwa, sukari inamsumbua, kongosho limeoza kabisa, hii karoti poli atafune tu. Yani akitafuna hizi karoti zake amepoteza sukari mwilini mwake. Mmea huu unatoa sumu kwenye kongosho, hata kama mtu aling'atwa na nyoka, yani sumu ya nyoka pia inatolewa na mmea huu. Huu mmea huu basi nitakwambieni kitu kimoja mabwana. Sisi mara nyingine tunatembelea magari.
Hizi pia ni sababu hizi zana hizi, na zote hizi Mtume Muhammad kafundisha. Allah ameweka fi sha'ab, katika miti kuna dawa za kila sampuli. Juzi hapa kuna dawa imevuma sana, kuna watu wengi wanafanyia dialysis, hata kama kuna mtu aweza akaniona. Sasa hivi maradhi ya figo shekhe ni mengi hatari. Maradhi ya figo, emtembelea Amana au Muhimbili, utalia kama una imani. Watoto wa miaka 7, 8, 10 wanafanyiwa dialysis kila wiki mara mbili mara tatu. Mtu anatolewa mpaka chupa 6. Watu wengi usione haya makanzu, ukiwafungua mashati utamkuta kuna mtu katobolewa hapa maskini, mwingine mkono mpaka umevimba, ushakataa zile sindano. Wanaishi kwa sura hiyo kwa sababu watu wanaishi kwa madawa siku hizi, maradhi mengi. Sasa yale madawa yanakwenda yanakwenda mpaka yanaathiri figo, mpaka yanaumiza figo. Kwa hiyo matatizo ya figo ni mengi. Hata hilo ni tatizo la figo, msishtuke sana. Tumefahamu vizuri eh? Sasa pia kuna dawa tena, utacheka, dawa yake ni ndogo tu, moja tu, inaitwa nanaa. Hilo nishatoa siri na kufundisha kitu. Nanaa afichukua na mafuta ya kasti na union, mafuta ya kasti au kusti na union. Figo ndo inaodaka vitu vyote, kwa hiyo inaenda kutoa sumu. Huwezi kuitibu figo bila kutoa sumu. Na ukiona figo moja imekufa, nyingine ipo karibu kupotea. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo nanaa na kasti na union, unakunywa ile mafuta na ile nanaa ni mti fulani wanapendaga, sijui hata nisemeje, wale wanaopikiaga na miti, jina jingine limenitoka, we sema nanaa, kamti majani membamba, yani aka ukikanywa we si mgonjwa wa figo tena. Mimi naisti ushuhuda wa kila sampuli. Mzee kaja tumbo hivi hivi limevimba tumbo hivi, alhamdulillah ameponea kwangu, ameniletea maelfu ya watu kila leo. Kwa hiyo hizi dawa hizi ninazo. Miongoni mwa dawa hii dawa ya sukari. Wewe ulioteseka na sukari, kongosho, hii hapa dawa hii. Hii dawa hii chukua kama ilivyo, twanga, kamua au tafuna kile kiazi chake. Hata mtu mwenye masumusumu atumie hii karoti poli, atatushukuru sana. Mpe mwingine anapona na hela anakupa, na hilo nimeruhusu. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo sasa nataka kusema msikiti huu umechelewa, unanitumia kwenye hutuba tu, lakini mara nyingi nimeenda Lindi kule Karia, misikiti yote basi huwa wakinipa hutuba zao tano, mengine virungu. Unajua virungu vya vipi? Vya tiba. Shehe bwana, tunaomba siku moja uje ututibie. Naambia mnataka nikutibuni uchawi, nikutibuni mambo ya kibiolojia, au nije kutibu nguvu za kiume? Anza na hilo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asalamu.